Bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, basi subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Kwenye Sports Update hapa tuangazie mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao unachezwa pale jijini Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, TRA United akimkaribisha bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Young Africans, na huu ni mchezo wa kukata na shoka. Tunakumbuka msimu uliopita bwana, hawa TRA United wakiitwa Tabora United walichakaza Young Africans pale katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Sasa leo ni msako wa pointi 3 kwa Yanga unaendelea, huku ukiwa na wimbi kubwa la mastaa majeruhi ambapo wanaongezeka wengine wanne wakifikia sita baada ya Clement Mzize, Dickson Job kuwa nje. Yanga inaongoza msimamo wa Ligi Kuu Bara ikiwa na pointi 36. Leo ni mgeni wa TRA United, mechi ambayo inachezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kuanzia majira ya saa 10 jioni kama nilivyokuambia. Mbali na Mzize na Job, Yanga itakosa Ibrahim Abdallah Bacca mwenye jeraha la nyonga na atakuwa nje ya uwanja kwa wiki 3. Lakini pia Depu, mshambuliaji hatari kabisa ambaye ameingia dirisha dogo, anasumbuliwa na nyama za paja akitarajiwa kukaa nje kwa wiki 2, huku Shadrack Boka ana majeraha ya enka ya mguu wa kushoto na atakuwa nje kwa wiki 2. Pia Edmund John ana jeraha la bega na atakuwa nje kwa wiki 2 pia. Kwa hiyo tunaona wananchi wakiwa wana majeraha wengi sana hivi sasa akifikia takriban 6. Mechi hiyo ambayo inazikutanisha timu hizo zinazomaliza mzunguko wa kwanza inarudisha kumbukumbu ya msimu uliopita ambapo zilikutana duru la kwanza Novemba 7, 2024, TRA United ilishinda bao 3-1 ugenini. Sasa lakini safari hii ipo nyumbani na Yanga ndio mgeni. Kwa namna moja ama nyingine imekaa kimkakati zaidi, kwani kila timu hapa inataka kufunga hesabu zake vizuri. Rekodi zinaonyesha TRA United tangu inaitwa Tabora United imekutana na Yanga mara 5, 4 ikiwa Ligi Kuu Bara na 1 kombe la FA. Katika mechi 4 za Ligi Kuu Bara, Tabora United imeshinda 1 huku Yanga ikishinda mechi 3 sambamba na ile ya kombe la FA. Zinapokutana TRA United na Yanga, nyavu zinatikiswa, kwani mechi zote 5 zilizochezwa kuna angalau bao moja limefungwa, huku jumla ikipatikana mabao 14, Yanga ikifunga mabao 11, TRA ikiwa imefunga mabao 3, na yote kwa upande wa TRA yakifungwa katika ushindi wa goli 3-1. Lakini fahamu kwamba Yanga pia ina rekodi ya kutoka uwanjani mechi 4 bila kuruhusu bao dhidi ya TRA United au zamani ikiitwa Tabora United. Kocha wa TRA United akiongea na waandishi wa habari siku ya jana, anaitwa Etienne Ndayiragije, alizungumza na waandishi wa habari akisema kwamba tunashukuru Mungu, baada ya kutocheza mechi dhidi ya Simba tumerudi uwanja wa mazoezi kubadilisha mipango ambayo tutaitumia kucheza na Yanga. Vijana wote wapo, hakuna shida, tuna imani kwa baraka za Mwenyezi Mungu tutapambana kupata alama 3 au tutapambana kupata pointi 3. Kwa upande wa Young Africans, kocha wao mkuu Pedro Gonçalves yeye amesema kwamba kesho ambayo ni siku ya leo itakwenda kuwa mechi yetu ya mwisho katika mzunguko wa kwanza wa ligi dhidi ya timu nzuri. Wamejijenga vizuri kwa ajili ya baadaye. Natarajia mzunguko wa pili TRA wataonyesha nguvu kubwa. Nafahamu ina mipango ya kukua zaidi, ninaheshimu hilo. Kiukweli kesho ambayo ni siku ya leo, anasema atakwenda kwenye mechi ngumu sana. Lakini akiendelea kusema kwamba tuna siku 2 kutoka mechi ya mwisho ambayo ilikuwa kali dhidi ya Azam FC na sasa dhidi ya TRA. Wapinzani wetu walikuwa na takriban wiki moja kujiandaa kwa ajili ya mechi hii. Ni mechi itakayotupa ushindani mkubwa kwa sababu tunakwenda kukutana na timu ambayo haijajiandaa kwa ajili ya kumiliki mchezo tu bali kuja kushinda. Hata hivyo tunajiamini, bado tupo kileleni mwa msimamo wa ligi, tunacheza vizuri. Kwa hiyo siku ya kesho ambayo ni leo tunakutana na changamoto kubwa kutoka kwa wapinzani wetu, lakini pia changamoto za ndani ya timu kutokana na majeruhi ambao tuko nao. TRA United inasaka ushindi katika mechi hii ili kufikisha pointi 22 na kupanda hadi nafasi ya 6 kutoka nafasi ya 10 iliyopo sasa. Lakini kwa upande wa Yanga inahitaji kumaliza duru la kwanza ikikaa kileleni na pointi 39 baada ya sasa kuwa nazo pointi 36. Kwa hiyo hayo ndio maandalizi ya kuelekea mchezo wa leo kati ya TRA United dhidi ya Young Africans. Nimekupa baadhi ya dondoo katika duru la kwanza msimu uliopita TRA United iliibamiza Young Africans goli 3-1. Na tunakumbuka hii ni baadhi ya michezo ambayo Young Africans ilipoteza mfululizo. Walipoteza dhidi ya Azam, Wakapoteza dhidi ya Tabora United ambayo ndio TRA, na baadaye hapo ikawa ndio mwisho wa safari ya kocha Miguel Gamondi ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Niachie maoni yako kwa unavyoona mchezo wa leo au unavyouona mchezo wa leo kati ya TRA United dhidi ya Young Africans katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid pale jijini Arusha. Unategemea utakuwa ni mchezo aina gani? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja. Hawa wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex, lakini pia unaweza kuweka oda yako wakatuma mkoani na ukapata mzigo wako vizuri kabisa. Na wanajivunia kuuza rangi original, rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Utapata rangi mbalimbali kama Standard, Tina, Putty, High Gloss, 2K, NC na rangi mbalimbali kwa bei nafuu sana. Kama wewe ni mmiliki wa gari, mmiliki wa garage, wewe ni fundi wa magari au fundi wa kupaka rangi magari, basi wachague KP Auto Color kwa ajili ya kujipatia rangi bora kabisa. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Hapa sasa wanaskani sample ya rangi ambayo itakuwa inahitajika na wanatoa rangi halisi bila makosa, yani ile rangi ambayo itakuwa inahitajika inapatikana bila kukosea kabisa. Tembelea Instagram page yao jione mambo mazuri kupitia @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa wa kuuza rangi bora kabisa za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, primer, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.